Tena nikaambiwa mimi nawaambiaga msitoe zaka. Msitoage zaka hapa. Unanitumia mimi. Sasa mimi lini niliwaambia hivyo? Ati Mungu zaka mnitumiage. Ni siku gani niliwaambia muendage huko? Hata hapa kukuja hapa, si ni kwa sababu tulisema kuna kitu tu, kama hivyo hivyo tu mlikuwa mnaenda kwa huyu ndugu. Si ndio mlikuja tu hapa? Kwa nini kwa huyu ndugu haukuwa na shida kwangu?
Na tumeenda miezi na korona.
Sasa ni kwa sababu ya mambo fulani yenyewe pengine naweza fundisha, na mimi bado ni mwanadamu, naweza kosea. Mimi si Mungu. Mimi naweza kosea na ninahitajika kurekebisha. Lakini si kunirekebisha na maneno, ni kunikaribisha na hoja. Hey. Sasa unajua kuna kitabu katika Isaya 31 mstari wa 9. Isaya alikuwa na shida hiyo hiyo. Shida yenyewe ni ya kwamba watu walitaka wahubiriwe kile wanapenda, na ukihubiri kile hawapendi wanakuandalia vita. Hebu soma nisikie.
Nasema hivi, Isaya 30:9.
Ehe. Ehe.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Ni nani? Ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
ni watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
na ni watoto wasiopenda kusikia sheria ya Mungu.
wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
Fanyeje? Ndiyo. Ehe. Tupe habari.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini.
tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Ehe. Unaona hapo? Hapo sasa kuna kanisa kubwa hapo. Kanisa hapo huwezi hesabu watu. Ya tuambieni maneno laini. Hiyo imejaa. Ding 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 wamejaa matajiri. Unajua kuna siku cha nisiseme hivi.
Hiyo inakuwa ya maprofesa ni
Wacha nisiseme hivi kwa sababu unaona na Biblia ya wakati Yesu aliposema ya kwamba tajiri ni kama ngamia akiingia kwa tundu la sindano, tajiri akiingia mbinguni. Kwa sababu wakati unapoendelea kuongezeka mali ndio unaendelea kuingia ndani ya dunia. Si watu wengi sana wanaongezeka na mali wanaenda ndani ya Mungu, ni wachache sana. Ukishakuwa tu na mali, basi sasa hapo unaanza kuona mtindo mzuri wa Mungu. Sasa unaanza kuona na kitu inaitwa nini? Fashion. Tuko pamoja eh? Na fashion hii yenye unakibishana nayo wenye kuunda ni Illuminati. Ama unafikiri kwa Mungu kuna fashion ya nguo? Unajua ile nguo watu wa Mungu wanafaa kwa saa hii, unajua wanaitwa washamba. Ukivaa tu ya Mungu utaitwa mshamba. Kwa sababu haujaendana na dunia. Dunia sasa inaenda na fashion. Na ile fashion inaenda ikitoka kwa Mungu, kwa Mungu inaenda ikikutoa kwa Mungu. Sasa wewe ukikibishana na fashion unaingia dunia. Ukienda kwa Mungu kwa saa hii unaitwa msha. Unajua kwa mfano tuongelee kama TV. Ukikuwa na pesa, unaona kama utakuwa na TV kidogo kidogo. Si utakuwa na TV kubwa imetoka hapa imefika hapa. Haya, hii TV yako ikifika hapa imetoka hapa na uko na pesa. Si utatumia ile disk sijui inaitwa nini ile ya kila kitu naona hapo ndani. Zuku hiyo ama ikifunguliwa hivi kila kitu naona. Kwa saa hii unaona ni televisheni ngapi ambazo ukiona zina uchamungu? Zile vipindi ambavyo vitakuja hapo zote zimewekwa tuvitu twa shetani.
Afro huu, Afro cinema huu. Sasa hii utapata ya kwamba kuna mtu aliyekufa, sawa eh? Baba alikuwa ameoa na walikuwa wanavurutana na msichana mwingine ama bibi mwingine, huyu mroa huyu. Alafu baadaye na amekufa na amezikwa, anakuja, si ndio?
Kweli.
Sasa wewe unataka kuniambia huyu mtoto wako huyu akiendelea kuona Afro cinema huu, Afro cinema huu, alafu anakuja kumwambia mtu akikufa arudi, atachukiaje?
Mbaya sana.
Kwa mujibu wa ile TV imemweka imani ambayo ni kinyume na Biblia. Haya, sasa leo mna watoto TV kwako, utaambiwa wewe unaendana na wakati, utaambiwa wewe ni msha. Mimi naweza nikwambia hakuna kitu ya Mungu saa hii. Niulize, unajua kuna ile Luka 17:32 ambaye Yesu anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Anasema tumkumbuke nini? Na unajua ni andiko na inakauka, inaisha hivyo. Mkumbukeni mkewe wa Lutu. Full stop. Hapo sasa. Mkumbukeni mkewe Lutu. Unaona mke wa Lutu ni nini alifanya? Unajua kwa mfano Biblia inatupea, haijatupea kuliedaji, walienda, inakaa tu walienda kuenda akaangalia nini? Lakini tuanze kuongezea tu mawazo yetu kidogo, tufikirie sababu yake ya kuangalia nyuma, mawazo ilikuwa gani? Si tunaona hiyo? Yaani tufikirie sasa unajua si unajua unaweza fikiria tunaenda hivi hivi tuangalie hivi. Sasa tufikirie huyu mtu mwenye ameangalia huku ni nini ilisababisha aangalie na aliambiwa asiangalie? Unajua ni nini? Mimi niwacha peke yangu, alafu wewe uniambie kama utaweka yako. Yaani unataka kuniambia mapasta wetu kanisa, unataka kuniambia wale wazee wetu wa kanisa bado watamalizikiwa hapo? Unataka kuniambia hata kuku atamaliza? Alafu sisi wanne tu ndio naenda ni sisi tu na ameacha wale wengi. Sasa yule anaona ya kwamba kama ni uongo, Mungu hawezi kuwa na wanne na akatae wale wengi. Akafanyaje? Sasa leo hapa kwa huyu mke wa Lutu ndipo hapa kuko. Unajua kuna kuwa na ile kitu inaitwa msisimuko. Haleluya, praise God, Yesu anakuja. Kimsisimuko kinakuja, nimeokoka, Yesu ni Bwana saa hiyo hiyo. Lakini kesho unasahau ulisema uliokoka. Sasa tukuje hapa. Na tafadhali. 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 Mimi kwanza mnielewe, siongelei mtu. Maana naweza ongea hapo mle. Na huyu mtu ni kama ananiambia. Mna nani wanakubali niongee tu? Na nakuja tu chini tunaongea.
Sasa
Haya, sasa iko hivi. Katika maisha ya pale nyuma, ile maisha ya pale nyuma ile, hata wazee walikuwa wanaenda wanasema ai la ya ai la ya ai. Yaani walikuwa hawajasoma maandiko na walikuwa wanamwamini Mungu kwa hiyo njia tu ya hisia zao, na wanaamini ya kwamba tukiangalia kwa hii mlima Mungu tutamuita na atatusikia. Na kwa hiyo ujinga wao Mungu bado aliwasikia na akawajibu.
aliwasikia.
Sasa watu wakaja wakaja wakaja, ikawa kuna mitindo, kuna mitindo. Kama kungepatikana msichana sasa kwa kijiji ambaye amevaa mini skirt imefika hapa, nataka nikwambie ule msichana hata ni kama hakataka kuweko, Na kama angekuweko kwa hiyo nyumba hiyo hiyo yenye anatoka, itasemekana hiyo nyumba iko na mkahaba. Unajua hivyo? Hata kwetu, unaona kwetu nyumbani nikuzaliwa hauviona hizo vitu. Lakini saa hii wewe kama tungekuwa na projector ningekuonyesha. Yaani hilo ni yangu hii. Si unaona vile iko hii. Leo kama ningechukua kisu nikate hapa shimo, nikate hapa shimo, nikate hapa shimo. Unaona eh? Na nikate hapa shimo. Halafu nikuje nihubiri naye. Ukiona kana kwamba mimi niko akili timamu ama nimekuwa wazimu. Si ungeona huyu mtu ni kama anaharibika akili kwa sababu amerarua nini? Longi. Lakini saa hii unajua ya kwamba mtu anaweza enda kwa duka anunue longi yenye inaruka
Very expensive.
na tena bei kali, na imeraruka wapi? Hapa, imeraruka hapa, imeraruka hapa, na tena inauzwa bei kali na mtu ananunua, si ndio? Sasa wale ambao wanafaa hiyo longi ni wachache ama ni wengi? Sasa kwa sababu ni wengi wanaovaa, wale ambao wanaendelea kwenda kuinunua wanainunua kwa sababu wameona iko sawa, kwa sababu inavaliwa na wengi. Sasa kitu ambacho ninataka niseme, nimefupisha maneno maana sitaki mambo mengine hapo, hiyo mtu atajijibu tu mwenyewe. Kuna vitu ambavyo watu wanafanya leo kwa sababu inafanywa na we, lakini kwenye maandiko imekatalika, lakini kwa wengi inafanyika. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mke wa Lutu kugeuka nyuma, kwa sababu ya wengi. Naye Yesu akakuja akasema, jifunzeni kupitia mlango ulio mwembamba, kwa sababu njia ni pana iendao katika upotevu, na ile pana ambayo inaenda kwa uzima waionao ni wachache, lakini ile kubwa. Sasa tunaona mahali wengi think,
Think it twice. Yeah.
mahali kuna wengi think twice. Kwa hivyo afadhali mkae hapa Sabbath School mkiwa watano, lakini watu watano wenye wanajua ni nini wanafaa, kuliko kanisa linajaa watu wengi, lakini ni msitu wa kujificha. Kile kitasababisha ujue hivyo ni wakati utakapokubali neno, na neno ukilikubali hutapiga chochoro. Neno liko straight. Ikisema usikule nguruwe, hakuna tafadhali, ni kukota au haukuli nguruwe. Ikisema usivute bangi, hakuna tafadhali. Lakini kwa sababu dunia imekataa neno, ndio dunia inaendelea kuharibika baada ya siku baada ya siku. Watoto wa tunazaa. Hapa niko na kasichana. Huyu msichana tuende na yeye akiwa na miaka, hapa nimeona wasichana wameingia. Wasichana hawa wameingia, hawa wadogo. Kadiri ya hawa wasichana wadogo, uende uwapee kila mmoja 2,000 2,000. Sawa eh? Alafu uwaambie twendeni kwa duka ya nguo. Kila mtu achukue yake yenye anapenda. Unaona hawa wasichana watakuwa lida kubwa. Watachukua lida kubwa imefika pale chini. Watachukua? Eh? Hawawezi kuchukua tena saa hii. Unajua, wacha niseme hivi. Kama kuna kitu ambaye kitasababisha kanisa la Mungu likose ama likose kupeleka ujumbe wa kweli vile unavyohitajika, sana sana ni wanawake. Na ninataka niwapee homework. Niwapee nini?
Homework.
Homework yenye nataka niwapee ni ya ndani ya Biblia kuhusu mwanaume na mwanamke.
Wewe uniambie ni yupi ambaye Mungu aliangalia sana kama amefanya kosa kubwa kati ya mwanaume na mwanamke? Si nani anaitwa Daudi? Si alienda akachukua mke wa mtu? Si alilala naye? Mungu alimuita nani? Alimuita kahaba? Alimuita nani?
Namuita
Stori ya huyo mama izungumziwe, lakini sauti ndiyo anazungumziwa sana.
kama Daudi ni rafiki yake.
Hata imesemekana huyo mama alikuwa na
Sasa huyu Daudi Mungu bado alimtafuta na Daudi kutoka wa leo tunasoma habari zake ndani mpaka wa leo. Hata kama alifanya ile, tunasoma habari zake na za huyo mwanamke mwenye walizini naye. Tunasoma kitabu yake gani?
haizungumziwi ile
Hakuna, sio? Kwa nini Mungu aliamua kuwaita wanawake kahaba? Hebu nipe 16:30 na 16:31 Ezekiel. Kwa nini Mungu aliamua kuwaita wanawake kahaba na akakosa kuwaita wanaume kahaba? Swali la pili ambalo nataka niwaulize. Si Yesu aliletewa mwanamke kahaba? Akasema kulingana na sheria ya Torati ilikuwa inasemaje?
ndio
Nani?
mtu yeyote akifanya
Na huyo mwanaume walikuwa wanazini naye ilikuwa inasema nini Torati?
Hatujui.
Haisemi. Haisemi, inasema tu wanawake kama hawa, si ndio? Ninataka niwaletee picha nyingine wa mama. Wa mama ndio nataka niwaletee nyingine, maana wamama hata wamekuwa na shughuli nyingi. Nataka niingie kwenye pointi hiyo. Asoma hiyo.
Ezekieli 16:32. Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Watu hawa
Haya, hapo na imesemaje? Haya, teremka.
watu huwapa makahaba wote zawadi, bali wewe unawapa
Nini? Hapo ngoja kidogo. Hapo imesema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mume.
wa mtu azinie mumewe.
Alafu hapo chini ikasema makahaba kama wanapewa nini? Zawadi. Kwa hivyo kumbe huyu mke anayezini anayeleta mwanaume mwingine badala ya mumewe anaitwaje?
Kahaba.
Kahaba. Naomba usikilize vizuri kwa utaratibu. Sasa nisomee Methali 7:10. Methali 7:10. Sasa hapa ndio utakuja ujue ya kwamba leo Mungu kwa sababu ya kufananisha kanisa lake na mwanamke, wanawake wako katika shida kubwa sana. Maana hawa wanawake ndio wanazaaga wanaume. Sasa wewe unataka kuniambia Sifaji, si ulipewa katika toka kijana, kati ya wewe na mke wako ni nani anakaa na huyo kijana wako sana?
Yeye tu mimi. Saa zingine kananikataa.
Katoto kako ni kijana ama ni kasichana? Ni kijana. Kati ya bosi kuna wewe, nani anakaa na huyo mtoto? Sasa huyo mtoto kama ataiga tabia, ataiga ya nani? Na nasikia lugha ya ma. Ati huyo wewe anaongea lugha ya ma. Umewahi kusikia lugha ya baba? Kuna kitu nataka ushike hapa, ninataka nikuletee Biblia na mwanamke. Haya, soma.
Methali 7:10. Tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Unaona? Huyu naye ni mwanamke ndio, lakini ile mavazi amevaa ni mavazi gani?
Nikika
Mimi naomba Biblia yote nzima mahali kulipatikana mwanaume na vazi la kikahaba. Iko mtu mmoja tu atoe aseme Biblia mahali fulani ndio hakuna. Lakini mwanamke anasemekana alionekana na vazi la kikahaba. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, unajua mimi wacha nikwambie, unaona hawa Wakorino mnaonaga, si unaona hawa Wakorino wanakuwa na kale kaguo karefu kako na mikunjo mikunjo hivi kana kuja na hivi. Unaona eh? Si kanakuwa karefu kule chini. Wanaume sasa wale wako hapa. Tuongee sasa ukweli. Hujawahi kuona msichana mrembo huko?
wako.
Si wako? Hata kama wako na nguo ndefu lakini wale haya, tuseme kama Waislamu sasa. Si Waislamu wanavaa kabisa ndefu. Haujawahi kukutana na msichana wa Kiislamu tu ukasema huyu msichana kwa kweli ni mrembo. Umeona? Sasa hiki kilichodanganya wa kwetu, hiki kilichodanganya wa kwetu, maana sasa wa kwetu saa hii 80% akioga atafanya nini?
Au.
Aoge, avae. Sasa ameenda kuangalia wapi? Kwa kioo. Si kioo iko hapa. Umewahi kuona ati mwanamke anaangalia kwa kioo hivi, atafanya hivi hivi hivi, akose kufanya hivi? Si ndio? Anafanyaje? Unaona? Sasa na hapa nyuma nini kinakuwa hapo? Kitu kingine. Sasa kwa sababu na hapa nyuma lazima paangaliwe wakivaa. Yeah? Kwa hivyo ile nguo ambaye ataenda kwa duka, unaona kama atanunua nguo yenye haijaweka hapa nyuma vile pako. Kwa hivyo nguo yenye ataenda kwa duka anunue, atataka nguo yenye imekaa na sheria. Jana tukikuja kuna msichana tuliona kale ya huyu msichana, ile nguo alikuwa amevaa ya ndani, tulijua ni ya kala gani, tulijua maana inaonekana na mpaka kala yake ndani. Sasa huyo kama tu atakuwa hana nguo, hana nguo. Sasa kwa mujibu wa Biblia, sasa mimi nataka sasa hii kesi muiamue. Hawa, hebu nisome Timotheo wa kwanza 2:9. Hawa wenye wamesoma Biblia na wale ambaye hawasomi Biblia, kwa muonekano wao wa nje utawatambua. Yeah? Sasa unajua wale ambaye hawajasoma ndio utapata ya kwamba hawatajua. Lakini wale ambaye wamesoma Biblia lazima watajua. Na sasa wakati utakapojua ni Mungu amesema, liwe liwalo, liwe liwalo, liwe liwalo, hautafanya kinyume cha hiyo Mungu amesema. Kwa hivyo mtu atakayefanya atafanya kwa sababu hajui Mungu amesema, kwa sababu hajasoma. Kwa hivyo kama ndio tukasema ya kwamba ili tunalisoma tuliweke sawa sawa na ile tulienda la kusema kwenda choo. Tukasema Biblia inasema ya kwamba wakienda mtu akiwa na haja anachukua kajembe anachimba na funi. Sasa tukasema sasa kama tunakataana na Biblia tuanze kwenda hapo nje, hapo kwako unaenda hapo nje nje nje. Si kuna madhara yake. Sasa hii nayo ya Mungu ambaye Mungu amekataza, wakati utakapoifanya si kuna madhara yake. Asoma.
2:9 Timotheo wa kwanza.
Ehe.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ehe. Simama hapo. Hapa kwenye mavazi ya kujistiri tunaweza kuweka vazi gani? Vazi lenye ambao limeweka shape ama vazi ambao halionyeshi shape ya hiyo mwili. Ni gani litakuwa la kujistiri?
Nionyeshe.
Kwa sababu gani? Unajua hawa wanaume wote unaona hapa, usidanganywe. Hakuna mwanaume hapa anaokoka macho, labda kipofu. Hiyo ni ukweli wa mambo. Hawaokoki macho. Na ukitaka kujua hawaokoki macho, wacha akue mtu mwenye, kwa mfano kuna siku unaweza enda tuseme kwa kanisa, eh? Haya, wahubiri wako hapa, si wamekuja hapa? Wamekuja kuhubiri hapa. Kuna mwanamke na amekaa vibaya, si ndio? Hawa wahubiri wamekuja kuhubiri hapa, hiyo macho yao itashida ikirudi wapi? Hapo. Hata kama wataka wasitaki, itakuwa inaenda tu hapo. Huyo ni ukweli wa maneno, na iko hivyo. Hiyo ni kitu ambayo huwezi, ni nature. Unaona eh? Na kwa sababu Mungu anajua hiyo, ndio Yesu akasema mtu yoyote mwanaume anapomtazama mwanamke anamtamani, amekwisha kuzini naye moyoni. Si tuko pamoja eh? Kwa hivyo sasa, ili hili jambo liepuke kwa macho ya wanaume wasizini, nani atawasaidia? Na sasa wewe, si kanisa la SDA ni kanisa la Mungu? Hubiri hiyo. Hubiri.
Hiyo hubiri hiyo.
Watu wa mbio.
Hiyo ukihubiri hiyo ndio utapata kuna kesi wapi? Kwa conference. Kesi zingine za ajabu ajabu za ajabu ajabu. Juu ya hii ya hiyo, kwa sababu yeye mtu ako na pesa, na kwa sababu ako na pesa anakibishana na nini? Na fashion. Unaona, tusiongelee hapa. Hapa ni sosa. Ukitaka kujua maneno, enda Nairobi Central SDA Church. Yeah? Wende uangalie tu hivyo. Kuna siku tuliendaga mazishi mahali fulani, kuna mzee alisema mimi nimeenda nyumbani kwa sababu yule ambaye alikuwa ndiye kwa chorister, namna alivyokuja kwa ile mazishi, ule mzee alibidi aseme mimi nimeenda nyumbani, sitaki kuaibika. Unaona eh? Sasa
โอเคครับผมตอนนี้อยู่ในเว็บ TCL
haya, sasa ile kitu ninataka niseme ya kwamba haya yote yanasababishwa na watu kukosa kusoma neno. Maana hawafanyi hivyo kwa sababu wanajua. Wao ni watu tu ambao hawajui. Lakini Biblia inasema wanapotea kwa kuwa hawajui nini?
Kusoma nini?
Maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo kile kitu ningetaka niwahimize ni ya kwamba usikubali kusome, jisome, jisome. Alafu unapofanya research yako ya kimaandiko usiweke mawazo yako katika sehemu fulani. Ndio tunasemaga miwani ya kitu fulani. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini Yesu alipokuja, alisema kila kiingiacho ndani hakimfanyi mtu kuwa najisi, bali kile kimtokacho mtu ndio kinamsababisha kuwa najisi. Kwa hiyo peke yake wanakula nguruwe, wanakula najisi. Tuko pamoja eh? Lakini utakapofanya na mtu huyo Bible study, unaona atalalia pale gani? Atalalia ya kwamba Yesu alipokuja aliruhusu kula ki? Lakini ile andiko linasema, kwanza ukumbuke lile andiko, Yesu aliulizwa na Mafarisayo, kwa nini wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Hawakuwa wanakula bure. Ama andiko hilo linasema walikuwa wanakula bure? Si andiko linasema ni mikono walikuwa hawajanawa. Sasa Yesu anapozungumzia kile kinaingia ndani, alikuwa anazungumzia najisi ama uchafu wa kunawa wa mikono? Si ni uchafu wa mikono? Na baadaye anakuja anasema ya kwamba hiyo uchafu ya mkono haisababishi wawe najisi, bali kile kinawatoka ndani ya mo. Sasa kwa hilo andiko peke yake limejaa watu wanaokula najisi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo utakapofanya na yeye Bible study, yeye atakuwa analeka wapi? Hapo. Sasa na wewe usikue kama wao. Unapofanya Bible study jaribu kupanua nini? Mawazo. Inawezekana kile ambacho unakiamini si hivyo. Tunaelewana? Kwa mfano, kuna andiko linatolewa na watu wa kupiga sabato wanaitwa wa Sunday, kama ile Waibrania 4:7, ambayo inasema kama Yoshua angewapa raha hangenena siku nyingine baada. Sasa mtu mwenye hataki sabato si ataenda hapo na atasimama hapo aseme ya kwamba Joshua alinena siku nyingine baada. Na sasa hii siku nyingine ambaye Joshua alinena baadaye haijaandikwa ni Sunday. Sasa yeye alijuaje ni Sunday bado? Maana anasema siku nyingine baadaye, mbona hajaenda mahali kama Tuesday? Lakini andiko lile ukilisoma vizuri kwa taratibu linasema kulikuwa na maneno iliyosemwa, ukisikia sauti ya Mungu usifanye migumu mioyo yenu. Kama wangesikia hayo maneno haingesemwa siku nyingine. Si unaona? Lakini sasa hii andiko mwenye nasoma anasema ni siku nyingine ya kuabudu. Na hapo.
Ambapo mimi nilikuwa jana kwa conference na tulikuwa na mchungaji, na mchungaji alikuwa na ile mada tulikuwa tunaongea, lakini kwa conference alithibitishiwa ile inafundisha ndio hiyo. Mtu akamuuliza, alienda akaambiwa ni hiyo, na akaambiwa sio hiyo, tunahubiri hiyo. Sasa nafikiri tutaendelea kupanua, na nikaambiwa ninapofundisha washiriki ni pole pole pole. Sasa mimi kama niliwakilisha bio, nasema mnisamehe, mnisamehe, sikuwa nataka mimi bio hata na tena mimi niko tayari ya kwamba kukosolewa mahali nimekosea, mimi niko tayari kabisa nikosoe, na usinikosoe tu hivi hivi, nikosoe na maandiko na hoja. Sasa nataka kusimamisha wasichana wako hapa. Wasichana simameni. Na huyo mwingine hapo hapo. Kuna mwingine hapo hapo. Haya, kijana. Kijana, wewe ni kijana. Kuna mwingine? Natumai hapa tuko ndani ya kanisa, sio? Na ninataka niwaombe. Nataka niwaombe hivi, kama jinsi ambavyo makanisa mengine wanavyojifundisha wakiwa vijana, msije mkakuja hapa mkakosa mafundisho yenu, sawa eh? Tutaanza utaratibu wa mafundisho yenu. Ya pili, kuna nyimbo za vijana huwa wanajifundisha, na ikifika siku ya Sabato wanakuwa na wimbo wa kuwakilisha. Tuko pamoja eh? Kama mtakubali kuwa wa wenye kuja kwenye Sabbath school hii, alafu muwakilishe katika sehemu hiyo ya vijana, ili kanisa hili likuwe linakuwa. Unaonaje? Sasa ninaomba hivi hivyo, mmesimama hivyo, mtuache hapa nyuma, mzunguke hivi hivyo, anzia hapa toka. Unaona eh? Muende hapo nyuma, mtuletee mmechagua nani, mmechagua nani awaongoze, mmepangaje, mtuletee sasa jibu, mtuletee jibu. Ni jibu tu tunahitaji tu. Haya, nafikiri hata kama kuna mwingine wa mbali, lakini wakishajuana hivyo watakuwa wakati mwingine wanakuja, yani wataweza kuwa kitu kimoja, hata kama ni wa mbali itakuwa vizuri. Nafikiri tutafikisha hapo, wacha tuweze kuomba alafu tuweze kumalizia. Haya, tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sehemu hiyo ambayo imepita. Umenena nasi kupitia Roho wako Mtakatifu, tuweze kuchukua muda mwingi kwa ajili ya kulichunguza neno lako ambalo litatuweka huru, tena huru kweli kweli, na kutufanya tuwe wanafunzi wako kweli kweli. Ninaomba kwa ajili ya Sabbath School hii, Bwana uweze kubariki kila mmoja, uweze kumwandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoendelea kujadiliana neno lako, Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia ili tuweze kuafikiana katika ukweli ulio mmoja. Sasa tunapoenda katika sehemu ya uimbaji, tukijiandaa kuingia katika sehemu nyingine, Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kuwa na sauti nzuri ya kukusifu na kukuinua. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Sasa
Sita imerekebishwa.
sehemu hiyo mambo mengi. Ile kitu sioni kama itakuwa ni sehemu ya Mungu ama si maswali tu.
Ni maswali alafu najua ndio kuende inahitaji usafishe kilia wa kuelewa ile tu dakika tu ya brief.
Venye ulienda nini hivyo, ndio mtu kama Gitau akiingilia atataka upate, anataka aanze A to Z. So mimi unapita tu pale penye tulikuwa ni hivi na hivi, tulikuwa tunaenda hapo. So unaweka
Unajua nilikuwa naona kuchanganyikiwa, naona kama ilikuwa tu swali ambalo umechukua muda wa kulielezea. Unachukua muda kama dakika 10 tu unaelezea, unaelezea, unaelezea. Ni muda tu. Maana ukisema usome kuongea utafika mahali ambapo utazuka, miezi miwili kuwa miezi
sasa kitu tutafanya mzuri, unaona sisi wenye tuko mbele hapa, wewe utatake kitu kama less than, tuseme kitu kama 10 minutes hivi, si ndio? Brief tu. Alafu venye uko na mimi mwenye alikuwa amepresent venye tulikuwa nasema hata hiyo ikiwa hiyo 10, si ndio? Alafu sasa lakini hatukufikiria wote, si ni kweli? Alafu sasa tuseme ni kuomba maswali ikiulizwa, mwingine atakaleta moto, lakini kujifungua kitabu kumpatia tena ni time, unaelewa tu
Nataka nini? Nani wa kuibisha? Hamna?
unajua ni vizuri kufundisha watu kweli. Hiyo imekuwa maana sana. Juu hata kwanza hii imediscuss itupeleke mbinguni.
Morning church.
Hii imediscuss si kubwa kama
Utapata ombi kwa mzee Lorena, alafu tuingie kwa
tunataka kujua Mungu ni mdogo.
Bwana asifiwe. Hebu na tuombe ili tuanze nyimbo zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante kwa sababu umetukirimia tangu tuachane wiki iliyopita, tukiwa wazima tena tumefika hapa. Mungu ni asante. Tuwaomba tukienda kukusifu kwa nyimbo, Baba yetu, na kila mmoja nguvu ya kuimba kulingana na uwezo wake wa kimwili. Hakuna mmoja hapa ni bubu, wote tunaongea. Mungu tukuimbie na tukusifu. Wale wote wanaohusika katika ngazi zozote zile, Mungu wabariki. Nimeomba machache katika jina la Yesu Kristo.
Tutaanzia namba 20.
Asante. Tunapoendelea ni pia masaa naye naona yanatupeleka, na pia kuna watu wengine nao masaa ikifika ya ulaji inakuwa ni shida, lakini kufurahia kwa neno la Mungu ni mzuri. So katika uimbaji, mwalimu usiketi chini, utakuja tu tuimbe nyimbo kama tatu, tumsifu Mungu kwa nyimbo tatu, kisha tutaingia kwa mafundisho tuliyokuwa nayo penye tutabakisha saa 8 tutaendelea, na ni vizuri tukielewana haraka, maana Biblia ni moja, tunasoma tunakubaliana, alafu tuende. Ni vizuri tujifunze ingine, si kila sabato tuishi kwa kitu kimoja. So karibu waruhusu wachague nyimbo tatu, alafu tumalize hiyo.
Namba 20. Nyimbo za Kristo.
Mungu wetu yeye mwamba,
Kidogo alisema wanashuka wote.
Mungu wetu yeye mwamba,
Yesu
Na siku wakati gani?
Mungu wetu,
Saa hii ndio
Mungu wetu yeye mwamba. Twende. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yule, kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa Kwani yu karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Iwayo yote yetu, kimbilio taabuni.
Wamekula kitu watu wamekula. Ama ni mtu mmoja?
Twamjua yeye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha,
Yule jamaa angekuja hapa mbele, onekane kwa kamera. Ile jina mtu anaye.
Yuko bado hapa nimesema, nimeona kama nasema
yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Kuna ile najua pesa hapa ni na
Mungu wetu kicho kwetu, kimbilio taabuni.
Usionyeshe
Siku zote uwe boma lililo karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
watendata wenyewe penye wenyewe watendata kupiga
154, 154.
Yanipasa kuwa naye,
Twende.
yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea, anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
157.
Mfalme, mfalme, mfalme yu mlangoni, Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Habari za kuja kwake zinazidi kutimia. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi nami kuondoa. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja,
Hata Onyango anaamini nini?
Si Uislamu
kuja kwake karibu.
kama natetea Waislamu.
Tutakaa na Mwokozi makaoni milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Asante mwalimu. Ni vizuri na tunashukuru siku ya leo, nafurahia maana Sabato nabahatika kuvaa suti, nasikia raha tu. Nimechoka shida za wiki, mgongo inaniuma, kuchoka, kazi ngumu, lakini Mungu yani kumbuka siku ya Sabato tu napata nafasi ya kupumzika, maana kando na mwili pia mawazo yanahitaji kupumzika, si ni kweli? Na kupumzika miguuni pa Mungu inakuwa ni jambo lililo mzuri sana. Kwa kufika, pongezi kwa kila mmoja. Na hapa ni pahali ambapo tunajifunza neno la Mungu, si mahali pa mabishano, maana hapa ni imani moja, kila kitu ni kimoja. Ni ile tu ukiwa na wazo tofauti tunasaidiana tujue ni mimi ninawaza kinyume ama ni wewe unawaza kinyume, tusaidiane aje, si ni kweli? Na jinsi tulivyokuwa wakati ule tulijifunza mengi tu, na mimi wakati nimekuwa katika papasa zangu pia nijue eti anasoma anasema mambo ya Mungu kuhusu uungu ni jambo ambalo tutaangalia sayansi, tutafanya nini, lakini hata hatutalielewa vizuri.
Siri kubwa.
Kubwa sana. Ni mystery ambayo iko zaidi ya akili zetu kulibeba. Tunapatana mzuri, lakini kwa kiwango chenye Roho anatufunulia ni mzuri tujifunze. Yenye imefunuliwa tunajifunza, usikatae kujifunza yenye haijafunuliwa. Najua hatuna muda mrefu, tuko already saa 6 inafika, ni kama tuko tuseme tuko na wanawa saa 7 ndio saa 7 ikifika tunahitaji tule, si ni kweli? Na hii wanawa hii wakati la saba tulikuwa na muda mzuri wa kutosha, tulijieleza tukajieleza, mkaweza kuelewa, si ni kweli? Na naamini pia Mwalimu Kitau mara nyingi tumekuwa naye katika hii somo hili tukijadili hapa na pale, si ni kweli? Na mnamfahamu vizuri, ni mmoja wetu na huwa tunakuwa na yeye pale, hatutaenda in details sana.
Lakini katika walimu wetu wenye tutakuwa pamoja, mimi nitaweza sema walimu ambao utasikia swali utajieleza sana upande wa maswali. Ukisikia swali imekuja, pengine umeambiwa jibu swali dakika 5 ama hiyo la dakika 10 ama na dakika 3, ndio utaweza pata time ya kujieleza. Lakini ndio na wengine washiriki nao wenye hawakuwa wakuwe na sehemu nyingi katika hali ya kuuliza maswali, na pia swali itaulizwa tukuchague uji ambaye si mwalimu, itakuwa ni vizuri kila mtu ahusike. Sio ni mzuri ndugu zangu? Na juu tukisema walimu tena tutake time tuanze kufundisha, tutasikia tu jioni imeingia. Ndio tukaamua kitu mzuri itafanya utaratibu mzuri ni a brief of 10 minutes. Mwalimu Ndacha juu siku hiyo wakiwa walikuwa wanatufundisha wakiwa na Masawe na ametuambia Masawe hayupo. So automatic yeye ndiye atatake kitu brief 10 minutes brief ya fundi a present hiyo 10 minutes aseme ni hivyo. Sasa kukiwa na swali mtamuuliza kuelekea wapi. Tunapatana mzuri kando na maswali zenye zili hayo. Alafu na mimi pia ataweza nipea tu ni
Tunasema vijana waingie kwanza.
oh,
Unaona masaa imeisha.
waambie waliambiwa tu waende tu dakika 1 2 warudi. Lakini utaweza waomba tu, tumewaita wakuje, bado watapata time ya lunch kama vijana na waendelee.
Kulingana na utaratibu, wakati wowote, wakati vijana wanafanya uchaguzi, kuna ule anakaa kama ni mzee ambaye amekomaa, anaenda kusikiza ni nini, inakuwa rahisi sana. Unajua, wakiachwa peke yao uamuzi yao inakuwa ngumu, lakini kulingana na utaratibu wa Kiadventista kwamba wakitumwa, mzee anakaa hapo anaona vile wanachagua, sasa ndiye anawaamulia haraka haraka, lakini wao kwa wao inakuwa ngumu.
Waingie kwanza, tutawasaidia. Waingie kwanza.
Yeah.
Aya, ni sawa tu basi, utaweza wakaribisha.
That is why it may take long.
Anga, sawa, asante. Kama kuna mtu atawaambia wakuje, time yao imefika ya kuingia, wakuje.
Waingie vijana.
So wakati tunaongojea, nadhani mnanielewa vizuri eh? So mwalimu Ndacha anaposimama, yeye tu anaenda tu ni hivi, ujue utaweza elezea Biblia, point ya Biblia na ukombozi only for 5 minutes. Na ukiambiwa soma usome for aiya hujamaliza kufundisha. So ndio tunasema mwalimu akiamka ni a brief, muelewe tu anaelekea wapi. Na mimi nitaamka pia hiyo a brief. So mwalimu nani hapo ukiwa pale utaelewa hao wenzako walirepresent aje. Na wewe utajua kama mimi ndio nitachangia ni wapi kuna ugonjwa nitaingilia nisaidie. Si ndivyo? Mimi na mwalimu Ndacha ni mandugu kabisa, tunakula kimoja, tunaongea kimoja, hatunanga shida. Na sisi tunaamini Biblia, wewe venye unaelewa leta tu, na mimi naelewa aje, tusaidia. Tunasaidiana ile venye tunaelewa. Sasa yenye itashika moto ndio tunafua. Lakini Ndacha niambia usifuate tu yangu ya yenye unaona haijazidisha. Na mimi nawaambia hata mimi sitafuata yako tu, lazima tujadili kwa pamoja. Neno la Mungu likubali na unisaidie na mimi nikusaidie. Maana kwa Mungu hata na Petro wanafunzi wanashindana katika hoja zingine, inabidi waende mpaka Yerusalemu, waende waulize kuna kuwa aje, wanasaidika. Nao ni mitume wenye walitembea na Yesu mwenyewe kuwafundisha. Si unaona Ukristo ni kujadili kwa pamoja. Unajua kuna mtu mwingine mnajadili anaweka uadui. Anakuona anasema wewe ni mpinzani, amekufanya kabisa. Sasa hiyo unaona wewe unakuwa ni mgonjwa. Na ni hivyo Wayahudi walikuwa wagonjwa. Yesu anawafundisha neno la Mungu, anamfanya adui, maana vyeo. Mwisho wakamchukia wakamsulubu. Si ni kweli? So hapa ni pale pa kujadili tu. Mtu akitoa wazo tofauti na lako ni rafiki. Yaani ana uhuru wa kutoa. Tunapatana mzuri. Sasa mi naomba juu mmeingia, niombe nimkaribishe mwalimu a brief of 10 minutes, akimaliza niambie ni brief tu for 10 minutes, pande yetu tulikubaliana aje. Alafu sasa tuwakaribishe maswali. Sivyo iko sawa? Haya, tuamini tuombe. Tunakushukuru Mungu, ni asante kwa masaa haya ambayo umeturuhusu tuweze kusoma neno lako. Bwana tubariki kule ambako tumetoka, mwalimu ametufundisha mengi. Bwana aweza kuyapanda ndani ya mioyo yetu, tuwe wenye kutii neno lako na kufuata jinsi ambavyo unapenda. Tubariki kila mmoja ambaye ameingia hapa na fundisho ambalo nalisoma kuhusu kukujua Bwana. Tunajua hata wewe unapenda tukujue na tukufahamu. Bwana utubariki, Roho wako Mtakatifu atuongoze, tukubaliane katika jambo moja ambalo litatukuza jina lako. Tupe mioyo ya kubali kweli na kufurahia kweli na kuipenda kweli, na jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Asante. Mwalimu, karibu. Chukue dakika 10, najua dakika 10 tu ni iko tu sawa tu. Present hivyo, alafu nami utanikaribisha baadaye.
Asante. Mimi Tunaenda moja kwa moja kwenye mada ambayo tulikuwa tunaizungumza inayohusiana na Trinity ama utatu ama watatu. Ninaposoma Biblia ninapata kwenye Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 ikisema wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hao ni umoja, si mmoja. Watatu hao ni umoja, hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Watatu hao ni umoja. Kwa hivyo tuna maandiko yanataja watatu walio na umoja, si watatu walio mmoja. Hiyo si Biblia. Biblia watatu walio umoja. Sasa umoja huo hausababishi wakawa mmoja. Tunaposoma Yohana 17 mstari wa 22, anaomba. Omba, hebu soma tusikie.
17:22, kitabu ni cha Yohana Injili. Nasema, nami utukufu ule ulionipa
Ndio. Mimi kwanza, Yesu anasema utukufu ule ulionipa
nimewapa wao,
nimewapa wao,
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili wawe na umoja kama vile na sisi tulivyo umoja. Kwa hivyo wana umoja Baba na Mwana na Roho, kama vile sisi pia tunahitajika tuwe na umoja. Sasa sisi tukiwa na umoja hatuwezi kuwa mmoja. Kuna wewe na kuna mimi na tuna umoja, bali si mmoja. Sasa tunapoingia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 7 ambayo inachanganya watu sana, Yesu anasema ukiniona mimi umemuona Baba. Tangu sasa umemuona na umemjua. Kwa nini? Mimi niko ndani ya Baba na Baba ako ndani yangu. Na Yesu pia anasema kama hivyo Yesu aliye ndani ya Baba na Yesu na Baba ndani ya Yesu, na sisi pia tuwe ndani ya Yesu. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani yetu, hatuwezi kuwa Yesu. Kuna sisi na kuna Yesu.
Na Yesu.
Kwa hivyo kusema Yesu kusema ako ndani ya Baba na Baba ndani yake haisababishi Yesu akawa Baba. Katika hiyo 14 Yohana mstari wa 28 Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo kuna Baba ambaye ni mkuu kuliko Yesu. Kwa hivyo hizo ni nafsi mbili. Sasa unaposema Yesu ndiye Baba na Baba ndiye Yesu, haingii kwa maandiko. Tunapoingia katika Yohana 20:17, Yohana 20:17 tunapata Yesu anasema anapaa kwenda kwa Baba yake ambaye pia ni Baba yetu, kwa Mungu wake ambaye bado ni Mungu wetu. Sasa wakati Biblia inaposema Yesu anaenda kwa Mungu wake, mtu anaweza akajenga hoja ya kwamba kwa sababu Yesu anaenda kwa Mungu wake, Yesu yeye si Mungu. Si hivyo. Tunaposoma Waibrania 1 mstari wa 9, hebu soma. Yesu ni Mungu na ako na Mungu wake. Sikiliza hiyo.
Waebrania
Waibrania 1:9.
1:9 nasema hivi.
Nasemaje?
1:9 Waebrania, neno la Mungu lasema, umependa haki, chukia maasi.
Ndio. Sasa huyu ambaye amependa haki akachukia maasi ni Yesu. Sasa andiko hilo linaongelea Yesu, maana ukisoma mstari wa 8, Mungu Baba anaongea habari za mwana. Anasema kwa habari za mwana, anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa hivyo mwana ameitwa Mungu na Baba. Na sasa Baba anasema huyu mwanawe Yesu Kristo anapenda haki na amechukia nini? Endelea.
Haya. Kwa hiyo
Sasa anasema kwa hiyo
Mungu wako amekutia mafuta,
Mungu wako. Tunaona Mungu wako amekutia mafuta.
mafuta ya shangwe.
Simama sasa. Sasa inaweza ikaja dhana, kwa hivyo kuna Mungu watatu. Biblia haisemi kuna Mungu watatu. Biblia inazungumzia kuna. Sasa huyu Mungu mmoja ni nani? Kwa sababu ukisoma 5:8 Mathayo, Yesu anasema kuna siku moja tutamuona Mungu. Kwa hivyo kama Yesu ndiye angekuwa Mungu kwa wakati huo, ukumbuke katika ile Yohana 14 aliambia ya kwamba, aliambia Filipo, ukiniona mimi umemwona Baba. Sasa kama ingekuwa yeye ndiye Baba, sasa hangetuambia tena tutamuona Mungu. Sasa tutamuona lini na wakati anaonekana? Endelea.
Naendelea ikisema,
Inasemaje?
kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, samahani, mafuta ya shangwe.
Kuna andiko nimetoa
Oh, Mathayo.
5:8. Sasa wakati Yesu atakaporudi, maana hapa ndipo kwenye kizungumkuti sasa. Tunamngoja Yesu akuje. Kwanza Biblia inamuita mwana wa Adamu na atakuja kwenye kiti cha utukufu wake. Kama vile Yesu alivyokuja na baba yake alikuwa anaongea akiwa mbinguni, huyu ni mwanangu, hivyo ndivyo Yesu atakuja atuchukue na hata kanyaga hapa na atupeleke kwa baba yake na tutamuona. Soma hiyo.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Tunaona Yesu ni mfano wa nani? Wa Mungu asiyeonekana, ambaye Yesu anatuahidia siku moja tutafanyaje? Kwa hivyo kuna Mungu ambaye tunahitajika siku moja tutafanyaje? Tumuone. Na hajawahi fanyaje? Na Yesu ni mfano, ni mfano wake.
ndio wa kwanza wa viumbe.
Inatosha. Sasa na sasa huyu Yesu ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, nimebakisha ni Mungu. Nipe Wakolosai, wa Thesalonike wa kwanza 4:16. Sasa usikie sasa hapo. Hapo sasa ndio kivubi kiko hapo.
4:16 wa Thesalonike wa kwanza.
Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Kutoka na si ukisikia tu Bwana, tulisema kwamba ndani ya Biblia kuna mahali tulisoma Bwana, Bwana wako, kuna ile 110 tulisoma Zaburi. Kuna kitu ilisema Bwana, Bwana wako. Tukumbuke hivyo. Kwa hivyo kuita Yesu Bwana si kosa, na Baba kuitwa Bwana si makosa, lakini ni nafsi mbili tofauti. Sasa tunapozungumzia huyu Bwana atakayekuja, hatuzungumzii Mungu Baba. Ni Yesu inazungumzia hapo. Twende.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Ehe. Ndio. Unaona na parapanda ya nani?
Ya Mungu.
Sasa kama yeye ndiye Mungu anayekuja, ni parapanda ya Mungu mwingine anakuja naye. Si unaona kuna parapanda ya nani? Kwa hivyo hata kuwa ni yule Mungu Baba, lakini kuna huyu Bwana anakuja na parapanda ya yule nani? Mungu. Unaona eh? Sasa ni kukuja na kuja. Sasa wakati atakapokuja, Biblia katika kitabu cha Mathayo 25:31 inasema atawabagua kondoo na mbuzi. Sasa wale watakaoenda mbinguni hao watamuona nani? Mungu. Lakini wakati tutakapofika mbinguni, viti tutapata mbili. Zakaria 6:13. Viti ni mbili, kuna cha Yesu hapo na kuna cha baba yake hapa. Tutawaona wote. Zakaria 6:13.
Zakaria 6.
13.
6:13 inasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi.
Unasemaje? Naam. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Na ehe. Hapo kuna viti ngapi?
Viwili.
Hapo kuna viti ngapi hapo?
Kuna kiti chake cha enzi na tena kunacho tena kiti kingine cha enzi.
Na nini? Kwa hivyo kuna viti ngapi? Si ndio? Kwani Yesu anakalia kalia ngapi? Ya huko. Haya, nisaidie 22:3. Unajua Ufunuo. Unajua utakapokuja ya kwamba hapa kuna Yesu. Kwa mfano tutasoma tu saa hii. Hapo ndio kisugumkuti kiko. Hata acha nikuwekee zingine huku kando kando hao. Haya, soma hiyo 3.
Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Ehe. Ndio. Ndio. Ngapi hapo? Haya, sawa. Mungu awabariki.
Umefurahia, uendelee kidogo. Umepitisha moja. Tumekuongeza 5 juu hata mimi nikahani.
Hapo tumia hoja.
5 tu, wacha tumia 7. Umejua kumeenda.
Muulize mwenyewe kwanza.
Sasa mimi najua kuna kitu moja ambao mna mimi hii hata nafasi hata hii nafasi sikutaka.
Ndio. Unajua tunataka tukusikie.
Mimi nafasi yangu nilitaka ya maswa. Mimi nishaeri, mimi kwa ile nilitosheka kule. Kule niliongea hata kama hata Mungu nipe leo.
Ifike tu hapo. Sawa.
Mimi nangojea maswali hiyo maswali ndio nangoja.
Asante sana, tumia dakika 13, lakini hata mimi naomba hata mimi ni vizuri kuwa msawa tu. Nashukuru pia kwa hii nafasi hii ambayo sisi wote ni kitu moja, tunaachania pali padogo tu, padogo sana. Maana kuna watu angaa katika hii kanisa wanafundisha Mungu mfano wa mayai, ambayo kuna nini? Kuna shell ile ya white na ile ya yellow, si ndio? Hiyo ni injili yenye si ya Biblia. Mungu hayuko hivyo. Mungu akasema ni mmoja, atuongelee. Mimi sifundishi hivyo. Kuna wengine wanasema anajifanya tu mwanadamu anakuja, anajifanya roho anakuja. Hakuna mimi sifundishi vitu kama hizo. Tunapatana vizuri. Swali unapouliza swali usikuje kuniuliza swali naelekea huko, utakuwa unapoteza muda. Maana hiyo sio Biblia. Mimi hufundisha kabla ya dunia kuumbwa dunia, Mungu alikuwa mmo. Wazo la dunia lilipoingia akawaza kumtoa mwanaye atakayeikomboa dunia, maana Mungu alijua dunia itaangu. Kristo akatoka kifuani pa Mungu, jinsi roho ya unabii inaongea. Sasa kabla ya dunia kuwepo kulikuwa na Mungu, mwanawe Kristo na Roho Mtakatifu. Tunapatana mzuri na jeshi la mbinguni ambalo kuna shetani na timu yake Lucifer, ambaye alitamani kiti cha mwanakondoo ambacho ni Kristo. Tunapatana mzuri. Ndio nikasema hakujua anapigana na Mungu mwenyewe. Ndio akawa wakati alipigana, ndio Biblia inasema ilikuwa vita mbinguni kati ya Mungu na nani? Asante. Sasa hapa baada ya Mungu kuwa hivi, ndio anapoumba dunia anasema na tufanye. Roho anakuwa shahidi, Mungu Baba na Mungu Mwana ambaye ni Yesu. Tunapatana mzuri. So dunia inaumbwa kwa lugha na tufa. Ikiendelea hivyo, wakati wanadamu wanaanguka dhambini wanafanya nini? Mwenye alikuja kuongea na Adam, mwenye alifanya yote ni Mungu Yesu Kristo. Maana Baba ukimwona unaku haiwezekani umuone. So Kristo ndiye ametuongoza kutoa wana wa Israeli Misri kuendelea hivyo duniani ni Kristo. Tuko pamoja? Nataka mnielewe, maana maandiko sasa ya majibu ndio naanza kuflow na maandiko sasa. Maana nikianza maandiko tutachelewa. Sasa hapa Kristo ameendelea paka msalaba. Wakati Biblia inasema aliishi akawa kielelezo ili atuonyeshe jinsi ya kuabudu. Mungu alitoa namna ya mwanadamu. Tunapatana mzuri. Ninaitwa 3:16 First Timothy. Mystery. Jambo la ajabu. Mungu alitoa namna ya mwanadamu. Lakini makusudi ya Mungu kutoa namna ya mwanadamu ni aishi maisha kama ya kielelezo na ubinadamu. Sasa katika hali hiyo tuna Yesu duniani ambaye ni mwanadamu. Maana hata mimi siwezi abudu Mungu kama hiyo, maana atapigwa nikose Mungu. So anaabudu pia, anatuonyesha kuabudu, na anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Mimi akisema Baba ni mkuu kuliko mimi, najua akiwa huku duniani Baba ni mkuu kumuli.
Maana kuna Baba mbinguni akibatizwa tulisikia sauti kutoka wapi? Na tukaona Roho, si ni kweli? Biblia ikisema wako watatu, hata mimi ni shahidi nilishuhudia. Tunapatana mzuri. So Yesu anakaa ako duniani, maisha ya mwanadamu kawaida, anaishi na kuna Mungu mbinguni, anaomba na anasema utukufu tuliokuwa nawe mwanzo. Tunapatana mzuri. Hata swali lenye lienda akawaambia ukiniona mimi umemuona Baba, ukianzia John chapter 1, chapter 14 verse 1 kuendelea, walikuwa wanaongelea mambo ya kimbingu, hata ikuwa ya huku duniani. Sa alipopaa kwenda mbinguni, ndio penye ndugu yangu ameenda kwa Zakaria. Alipopaa kwenda mbinguni, Biblia inasema alienda akaketi mkono gani? Wa kuume. So ameketi mkono wa kuume wa nani? Na kama ameketi na Baba ameketi. So ina maana kuna viti. Sina shida. Maana Biblia inasema ameketi mkono wa kuume, sina maana pia Baba ameketi. Si ni kweli? Lakini swali, kazi gani? Hiyo ndio swali saa mimi nauliza. Lakini so anakuwa anatupatanisha. Roho Mtakatifu anatuongoza kutuleta kwa Mungu. Yesu anatuombe kwa Baba. Tuko pamoja. So ikawa baada ya kazi hii nayo, je, mimi hapo sasa ndio kazi yangu iko. Maana penye ninaenda hadi Zakaria nishaona kuna hoja dhaifu ndani. Penye tunaenda sasa kule mbele. Sasa siku ile atashuka na mawingu. Tunapatana mzuri. Maana Biblia sasa hapo ndio kuna maswali. Maana Biblia yenye tunasoma na angalia masaa sipendi kupitisha. Biblia yenye tunasoma inafundisha Mungu ni mmoja. Israeli kumbukeni Mungu wenyu ni mmoja. Wakati Biblia inaongelea kumbukeni Mungu wenyu ni mmoja. Alafu sasa hapa nifundishe niseme kuna Yesu ni Mungu wa kurithi. Roho ni Mungu. Si ni kweli? Biblia iseme na Baba ni Mungu. Biblia iseme Mungu ni mmoja. Hapa hivi inakuwa kwangu mimi sikuelewa haingii, inakuwa mwaminifu kwa hali yangu. Kuelewa hilo haingii, maana Mungu mmoja ina maana ni Mungu mmoja. Sasa hapo ndio mimi hata neno Trinity ambayo limetumika mimi nalijua Mungu mmoja katika yote, siku ile Kristo atarudi, maana tutamuona mwana wa Mungu. Tukimuona mwana wa Mungu mawinguni, haitwi tu mwana wa Mungu, anaitwa Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Maana kwa sasa mimi hiyo lugha kwangu siwezi elewa, maana Baba ndio mwanzo na mwisho. Kristo si mwanzo na mwisho. Kwa nini? Alitoka kifuani. Lakini hoja ni kwa ajili ya ukombo. Lakini anaporudi mawinguni, hizi sifa zote, na haitwi tu mfalme, anaitwa mfalme wa wafalme. Isaya anasema ni Baba mwenye nguvu. Tunapatana mzuri. Sasa mimi kwangu hapo pakurithi tu jina atezalirithi, lakini Mungu anasema utukufu wangu sitampa mwingine. Pia hapo kuna swali, si ni kweli? Maana kusema mwingine, maana ndio mwenye, akisema mwingine maana chochote chenye alitoa, aliumba ama alifanya, hawezi kipea utukufu wake. Na hata Lucifer alitoka mbinguni juu atamani utukufu wa Mungu ambao hawezi pewa. Mwenye anapewa ni Mungu mwenye. Na Isaya 43:10 anasema kabla yangu hakukuwa na Mungu mwingine wala baada yangu hakutakuwa mwingine. So mimi anaporudi mawinguni ni yule Mungu sasa amerudi katika hali yake kabla ya dunia, ya kuumba dunia. Saa akishuka na mawingu, Revelation chapter 8, mbingu inanyamaza kimya, maana Baba huabudiwa throughout. Mbingu ikinyamaza ina maana mbingu hakuna ibada. So akirudi duniani hakuna cha kinaendelea wapi? Mbinguni. So yeye anakuja duniani kuchukua watakatifu wa Yesu. Unajua tena asemi anatupeleka kwa Baba. Hapo mwalimu utaniweka sawa. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nami nitakuja niwachukue kwa nani? Kwangu, ili mahali nilipo nanyi muwe. Penye tunaenda anasema ni kwa tunapatana mzuri. Sasa leo ndio mnasikia kitaeleweka vizuri tu, bado niko na dakika kidogo. Sasa hapo ndio nataka tukijadili juu hapa mwalimu wetu utasimama. Sisi tumepita pale pa Mungu mayai na Mungu nafsi ya mwanadamu yenye iko na damu, nyama, sijui na roho. Sisi huko huko ni nasari, sisi tuko pale pa Mungu ni mumo, lakini alitoka Kristo akawa ako kando, Roho akawa ako kando, jinsi roho ya unabii inafundisha. Tunapatana mzuri, ako kando independent. Bible Commentary volume 6, volume 7 akiongelea hiyo John 14 anasema we cannot see God by external form.
Maana tangu Adamu mpaka wa leo hakuna hata mmoja aliwashuhudia kwa, tunawashuhudia kwa kazi. Tunapatana mzuri. So tukienda mbinguni bado tu andiko li hatutaona into external form. Sasa mi hapo ndio niko. Ugonjwa yangu kama unatibingi ni tibu hiyo sasa. Nikienda mbinguni naenda kutafuta nani? Mungu. Nikiona Mungu, maana mbinguni sasa wakati inaongezea sasa utakatifu wa mbinguni. Na hapo ukikuja niko tayari kufundisha aliyeko na atakayekuja ni Kristo. Hapo bado nahitaji kama kuna ugonjwa unaona utatibu ni tibu pande ile. Tunapatana mzuri, maana mimi najua atakayekuja na aliyeko ni Kristo. Tutakapofanya ibada mbinguni, tutafanya mbele za nani? Za Kristo, ambaye sasa si Kristo yule wa msalaba, mwenye alikuja mdhaifu dhaifu. Atakuwa Kristo mwenye alionekana mawinguni na ukuu wa Baba mwenyewe, maana alimkaribia Baba akachukua utukufu na mamlaka. Atashuka kama mfalme mwenye nguvu. Mwenye dhambi akimwona atafanya nini? Watakufa. Na mwenye dhambi akiona Baba anaku. So hiyo kukufa inaashiria mwenye tunadili naye si yule wa msalaba, ni mwingine. Na ukitaka kuelewa vizuri wakati tunaongea hapa, usome Revelation chapter 1. Kristo mwenye tunaongelea si yule wa picha au mwenye Maria alizaa. Revelation chapter 9, ufunuo wa Kristo. Chapter 1. Picha ina mpresent tu tayari tu kumeshabadilika. Tunapatana mzuri. Sasa elimu hii yenye tunajifunza leo, naona niko na dakika 2 ambazo ni nzuri tu. Sasa si alimaliza na 13 na mimi namaliza na 26. Sasa nadhani mmeelewa mzuri. Hiyo ndio msimamo. Sasa ukiuliza swali, kuna mwingine utaweza kuja na swali kama uanze kuniuliza Revelation chapter 5 ati aliyejitoa sijui nini. Mimi unajua tena kuna mtu asoma Biblia kiparagraph. Ukisoma Biblia kiparagraph tena utakuwa na waste time, unapotea. Maana Revelation chapter 1 inaongelea mambo yenye iko mbele ya chapter 2, chapter 3 inaturudisha kwa makanisa 7. Chapter 4 kuendelea huko chapter 5, chapter 4 inaongelea mbingu ikiwa ibada inafanyika mbinguni ambayo inamsimulia Kristo kwa hali nyingine. Chapter 5 inarudi kabla ya dunia kuumbwa. Dunia inahitaji mkombozi. Tuko pamoja. Chapter 7 inatupeleka tayari tuko mbinguni. Tumezunguka kiti cha enzi. Chapter 10 ni malaika akitushukisha ujumbe duniani. Tunapatana mzuri. Chapter 11 mashahidi wangapi? Chapter 12 kabla ya kuumba dunia, vita ikiwa mbinguni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa usisome Biblia kiparagraph. Chapter 14 tena inaturudisha nyuma wakati ujumbe unakuja duniani ile ya ujumbe wa malaika watatu. Si mnaona vile kunaenda? Sasa nadhani ukikuja ukijaribu kusoma, lakini wacha tutumie muda vizuri kama wasomi. Ukiuliza swali hata wewe mwenyewe jiulize ndio utuulize. Tuko pamoja? Mungu aweze kuwabariki. Naona nimetumia muda wangu mzuri, nimebakia hata dakika moja kwa ajili yenu na nyinyi pia mpate time ya kufanya nini? Ya kujieleza. Mungu aweze kuwabariki sana. Sasa nadhani tungekuwa na mwenyekiti ingekuwa mzuri, mwalimu mwenye anakaribisha maswali na mtu akiulizwa maembe alafu anajibu avocado anamwambia tafadhali utarudia yenye umejibu, hata mimi mwenyewe kama mwenyekiti sijaelewa. Tuko pamoja? Na mimi ningeomba, maana mwalimu Kitau pia wewe tumekumisi sana, karibu uketi kwa hiki kiti hiki. Kuja tuketi na wewe hapa. Alafu Dickson Angazi imekuwa ya chache lakini hai suru, hata mimi nimependa kukaa hapa, wacha tukaribishe kwa niaba hiyo. Ama hata ukikuja ukae hapa, kuja ndugu yangu. Karibu ukuje ukae hapa. Alafu mtupeni mwenyekiti mwenye hana upendeleo, maana sisi hapa si unaona sisi ni marafiki kabisa na hatuna shida na upendeleo, tunasoma tu kimoja, tunajadili kimoja, hatuna shida.
Huyu uwanja anakwenda kanisani. Sasa niko na maswali kidogo
Wewe uko na maswali?
Huyu hana upendeleo kijana.
Nani huyo? Kijana, si ndio? Umechaguliwa. Usinionee mimi na usionee Ndasha, hapa tu ni usa. Tunauliza tu swali, mtu akieleza tunapiga amina, alafu tunasonga mbele, si ni kweli? Na hatuna uadui hapa, ni watu ni wa kanisa moja tu, hatushindani hapa. Kama ni kikombe, mwenye amekuja kutafuta kikombe achukuange mapema aende naye. Sasa I think mwenyekiti atakuwa pale. Alafu sasa muulizaji wa swali, nadhani maswali kwenda kusomwa yenye alikuwa itatupotezea tu muda.
Waulize tu.
Mtu tu nisimame tu kuje moja kwa moja tu. Kama umeuliza upande wa mwalimu ama pande hii, yote tunajibu tu. Wewe ndio unaanza kufungua kwa swali. Swali dakika 3.
Kujibiwa dakika ngapi? Naomba tukubaliane wote. Juu na hand over sasa kwa Mungu.
Sasa kama itasoma makubwa alafu ni
Ijibiwe na dakika 5, si ndio? Hiyo ndio mzuri. Na wewe mwalimu usijibu 6. Kama unasikia unaungua pia mwingine anaungua. Wewe jibu 5 yenye umepewa. Haya.
Mwalimu, kabla hapo, kwa maana ni kusoma tunasoma, na kuna swali linaweza kuibua swali nyongeza ya swali na inaambatana na lile la kwanza. Pengine nimesikia bahali ni huwa ameuliza, ameelezwa, ako karibu na ukingo wa mto, halafu niongezee swali ili tupate kuelewa, itawezekana?
Mathayo 5:37. Nani atanisomea? Mathayo 5:37. Hakuna msomaji?
5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, siyo siyo, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu.
Unajua hapa tuko tu watu kitu moja. Na dakika 5 zimekutosha ueleze, na kama umejibu na unaona huna lingine, utaambia Samson kuja unisaidie. Na hata Samson kama nimeulizwa upande yangu nilikuwa ndaona pia amechemka, nimruhusu na yeye aji. Si lazima sisi walimu tujibu, tuko pamoja. Na kama pande yangu niko na Wanzala, ndaambia Wanzala jibu hiyo.
Sawa.
Sivyo itakuwa sawa. Juu tukisema kuibua utaratibu utaisha. Mungu akubariki mzee. Napenda hiyo maana pia unasikiza maneno. Lakini jiandae na maswali tu. Sasa mwenyekiti nakupea mic, swali la kwanza liulizwe, sasa wewe ndio una control alafu mwalimu. Lakini tuko saa 7 na saa 6:30. Twende mpaka saa ngapi? Saa 7:30, si ndio? Alafu tukikula lunch turudi tuendelee ili tuelewe, si ni kweli? Mimi napenda tu neno tusome tu. Karibu.
Okay, nashukuru. Tachukua maswali kwa dakika ngapi? 20?
Swali moja tu linajibiwa hivi.
Oh, moja kwa moja. Basi tutaanza na watu upande wa sawa. Okay, sawa.
Karibu.
Haya. Habari yenu. Mimi naitwa Wanzala. Leo mmenisikia. Swali langu lina base hapa kidogo. Nafikiri nikisomewa kitabu cha Yohana 1, 1 na 2. Ndio swali langu litoka hapo. Nafikiri kusoma haraka haraka kwa sababu nilikuwa nafikiri kama kutakuwa na msomaji.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, nayo neno alikuwa Mungu.
Haya, achia hapo. Enda Isaya 9:6.
Isaya
6 peke yake.
9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme.
Simamia hapo. Kwa sababu dakika ni kidogo. Wakorintho wa kwanza 15 26 28, hapo ndo swali naibukia.
Wakorintho wa kwanza
15 26 mpaka 28. Tenda haraka haraka, masaa hakuna.
15:26 inasema, adui wa mwisho atakayepatilizwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyevitiisha vitu vyote hayumo.
Endelea chini.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyevitiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Swali linakuja kwa mwalimu Ndacha. Nifundishe hiyo verse ya Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 28 29. Nasemaje?
Naam, mwalimu Ndacha tajibu.
Mimi nimeona umetoa maandiko matatu. Sijui kwa nini imekuwa tu ni ile andiko la mwisho ambao hukuelewa. Mimi nataka nianze huko huko kwenye umeanzia. Pale imesema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa Mungu. Sasa huyu Mungu ambaye neno alikuwa kwake ni nani? Ni yule Baba. Kwa hivyo mwana alikuwa kwa Baba, na huyu mwana alikuwa Mungu. Haina shida hiyo, maana mwana wa Mungu ni Mungu tu.
Maana ana asili ile ile ya uungu. Kwa hivyo hiyo haisemi Yesu ndiye ule Baba ama ndiye ule Mungu aliyetoka kwake. Haya, tunapokuja kwa lile andiko ambalo umelisema, kwanza umelisema pale kuna mwana na kuna nani na kuna Baba. Lakini mwisho wa maneno, hebu soma 11:23. Hiyo hiyo 15:23. Hiyo Wakorintho wa kwanza. Amesoma 26, soma 23.
23 nasema, lakini kila mmoja pake limbuko ni Kristo.
Unasemaje? Libuko ni Kristo.
Baadaye walio Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Ehe. Ndio. Unaona? Kumbe hapo kuna Kristo anayempa Mungu Baba. So, unaona eh? Ufalme wote habari kuwa nao, ehe.
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo.
Ndio.
Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake,
Ehe. Ndio. Ehe.
atakapopatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Ndio. Unaona? Kwa hivyo hili huyu atakayekuwa Mungu aliye ndani ya yote na katika yote, hapo ni Kristo ama ni Mungu Baba? Kwa hilo andiko hilo habari imesomwa, nani huyo anarudisha?
Mwenye anarudisha ni Kristo.
Sasa yule atakayekuwa Mungu ni Kristo ama ni Mungu Baba?
Kristo ameenda wapi hapo?
Amefanyaje? Si andiko linasema tu vile amefanya.
Hiyo ningeomba tujibu na Wakolosai 3:11.
Kabla hujaenda kwa ile Wakolosai, maana kwanza ile ya Wakolosai haihusikani na hiyo. Ni vile tu watu wanatumia maandiko kwa kuziba viraka. Maana anasema hakuna Myunani wala Myahudi. Myunani na Myahudi ni huko mbinguni ama ni wakati wa mwisho? Si saa hii tunasema sisi zote ni katika Kristo. Maana mpaka katika ile Wakolosai 3 Wagalatia 3:28 sinasema hakuna mtu mke wala mtu mume, Myahudi wala Myunani, bali zote ni moja katika, lakini zote tunaitwa katika Kristo. Ile Wakolosai haiongelei wakati ule, lakini ile ya Wakorintho inaongelea mwisho. Sasa usiunganishe lile ya Wakolosai na hiyo, hazitaigiana kabisa. Hiyo ni maandiko mawili yaliyo na mambo mawili tofauti. Haya, sasa ninapokuja kwa Shivaji. Shivaji wakati alipokuwa anaongea amesema Yesu kwa sababu amekaa. Sasa ungetuambia hapo alikuwa amekaa wakati huo. Alikuwa amekaa kwa kiti cha enzi imetaja, ama ni wewe umeweka kiti hapo na maneno yako? Sasa nakutolea andiko lingine nasema amesimama. Sasa hatajakaa. Nisaidie 7:56 Matendo. Sasa anasema
Saba ngapi?
7:56 Matendo ya Mitume.
7:56 nasema hivi
Ndio.
56. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndio. Tazama. Ninaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Hapo tunaweza weka kiti hapo tena. Sasa wakati kiti kinapoingia kiti cha enzi, kitaingia wakati gani? Maana hebu saidia Ufunuo 21:3 kama sijakosea.
21:3 Ufunuo.
Ndio. Hapo sasa tunapozungumzia kuhusu Ufunuo sasa, Ufunuo inatuelezea wa habari za viti vya enzi. Gapi? Soma.
Ufunuo 21:3.
Ehe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. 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 Endelea chini.
4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Twende. Yamefanyaje? Kuna pointi nataka hapo chini ya kwamba ule mji hauhitaji taa, maana taa yake ni mwana kondoo. Sasa pale kuna kondoo bado kaa. Na sasa saa hiyo tunaongelea nini? Wakati Yerusalemu inateremka.
Hatuongelei wakati huko akiwa kuhani. Lakini sasa inaonekana ya kwamba Mungu amekaa na pale kuna mwana kondoo. Sijui kama utanipata hapo chini.
23.
Ni 23 eh? Ah, soma hiyo 23.
Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru,
Ndio. Kwa nini? Kumbe pale kuna utukufu wa nani? Wa Mungu. Endelea.
na taa yake ni mwana kondoo.
Hapo kuna Mungu na nani? Na mji wa Yerusalemu. Sasa kuja niambie Yerusalemu kana kuni kuhani alikuwa hapo. Inateremka kwanza.
Mimi sijaelewa mwalimu. Kuna mahali sijaelewa 28 Yesu ameenda wapi?
Nafikiri hiyo maandiko ndio nikasema tulipokuwa tunaanza fungua mawazo. Maana hapa amerudishia Mungu utukufu. Si nimesoma pale 23. Alafu katika hiyo Yerusalemu si tumeona bado wako wawili. Inateremka ama ni mmoja?
Ni wawili.
Si hapo imesema ile mji iko na nani? Iko na Mungu na iko na nani? Na mwana kondoo.
Mwana
Ama haijasema hivyo? Si imesema?
Ulisuka kutoka mbingu. Yaani Yerusalemu hii mpya inashuka kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Inashuka kutoka mbinguni. Sasa hii shuka, wakati inashuka ni wakati mambo imemalizika ama bado? Si imemalizika? Si bado amesharudisha, lakini bado wako da. Hakuna mahali ameenda, ako tu. Ndio hiyo anaitwa mwana kondoo akiwa hapo ndani.
Hii Revelation inasema vizuri, yeye ndiye atakaye kuwa nuru ya ule mji.
Ni hivyo, ako tu bado, hakuna mahali ameenda. Lakini sasa tunasema kwamba Biblia inasema amepewa mamlaka 28:18, si ndio? Lakini wakati sasa ule atakuwa na mamlaka gani? Maana Mungu ako hapo. Si tutakuwa na Mungu na anakuwa Mungu ni yote katika yote.
Kuna kanyongeza kidogo, sifa ndugu yangu aliposema kuna sehemu hakumalizia. Yohana 1:1 hakutaka isomwe yote. Kwa nini hukutaka isomwe yote?
Sikutaka nisome kwa sababu ya dakika 3.
Ingesomwa yote,
Ama turudie somo yote.
soma yote.
Mtanipenda katika
Ni sawa tu, hata isikuwe na nafikiri mtu